Star TV ikiwa kwenye eneo la tukio iliweza kuzungumza na mashuhuda walioshuhudia gari hilo likiporomoka. Wamesema liliporomoka likiwa halina dereva ndani yake, breki yake ikawa ni pikipiki zilizokuwa mbele yake na toroli lilikuwa limebeba magodoro.
Umeona? Kwa hiyo nimekuja kushtukia gari iko hapa. Mimi natoka gari ikaja ikaburuza hii, ikaja ikaburuza toroli moja kwa moja na hii pikipiki. Kwa maana hiyo mimi natoka tu ndio imeburuza. Kwa maana hiyo ikaja ikakwama kwenye hii nguzo. Maana mimi nimetoka chini ya pikipiki yani.
Kwa hiyo nimeshuhudia ile gari inatoka kule juu. Mwanzo kabisa nilihisi kwamba labda ina driver, lakini baadaye kutokana na hali jinsi ilivyokuwa, baadaye ndipo nilipobaini kwamba kweli mle ndani ilikuwa hamna driver, ni gari ilikuwa inaporomoka peke yake. Niwasisitizie kwamba wawe na uhakika kwamba wamepaki, kama ni hand brake basi wawe wameshusha, kama wana wasiwasi na hand brake zao basi hata magogo waweke, kutokana na utamaduni wetu wa Kiafrika au wa Kitanzania, waweke magogo ya kutosha, ikiwezekana upande huu na upande huu. Na kabla ya gari kuwasha basi wahakikishe kabisa kwamba lipo vizuri. Na nimeshuhudia dereva mwenyewe alikuwa anahangaika kuikimbilia ile gari, lakini ilishindikana namna ya kuikuta ile gari.
Leo anaonekana akiwa anashusha mizigo, ikawa tena imeporomoka kuja kugonga nyumba yetu hapa. Yeah. Huu ni uzembe wa madereva pamoja na waajiri kuto kulipaki vizuri gari.
Dereva wa lori hilo ambalo limepata ajali, Idi Hamza, amesema yeye alikuwa akiupisha msafara wa Mwenge, alipaki gari pembeni katika duka la Jafari na kutaka kuzungumza na mfanyabiashara huyo. Wakati akiwa chini aliona gari hilo likitoweka.
Hii ajali, gari ilikuwa imepaki pembeni. Baada ya parking hapa, kwa sababu tulikuwa tunapisha msafara wa Mwenge. Sasa nikiwa naanza kutaka kuondoka, kabla sijaingia kwenye gari, gari ikawa tayari imesha, kwa sababu kuna mtu nilikuwa nazungumza naye, gari ikaporomoka yenyewe, ikawa ndio imefanya hizi vurugu ilizozifanya. Breki ilikuwepo, sasa kufeli, yani kwa hand brake. Unaweza ukaweka juu na chini, matokeo yake ikawa kuna sehemu inavuja upepo huko, na ndio imepelekea kuachia na ikaondoka, ikaenda kufanya matukio yaliyofanya.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Yahaya Ramadhani akiongea kwa njia ya simu na Star TV amewaonya madereva na kuwaomba kuhakikisha kwamba magari yao yanatengenezwa mara kwa mara. Ukiona gari limekosa breki ni uthibitisho kuwa gari hilo ni mbovu.
Vile wahakikishe uimara wa magari yao. Magari yao wakikagua, kuona magari yakaguliwa inaonekana kwamba ni mazima, waache kutembelea magari mabovu. Kwa sababu inaonekana gari kutengeneza yenyewe ni mbovu.
Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.